Éveille-toi, jeunesse, entends l'appel.
Vijana, Mungu anawapenda sana. Mungu anakupenda. Una mchango mkubwa sana katika utume huu wa Bwana, katika kufanya ulimwengu upate kuwa bora. Usiridhike kuishi kwa ajili yako wewe mwenyewe. Furaha yako itakamilika unapoishi kwa ajili ya watu wengine. Tulioishi miaka kidogo, hilo tumegundua ya kwamba ni kweli. Na wewe ukianza ujanani, ya kwamba mambo unayoyafanya ndiyo yatakunufaisha, lakini yanufaishe jumuiya ya watu wengine na kuboresha maisha yao. Hakuna raha iliyo kubwa inayokuja katika maisha yako. Baadaye umekuwa mtu mzima, utakapotazama nyayo zake katika ujana na ukakuta ya kwamba uliacha alama za kudumu katika kuwafanya wanadamu wawe na furaha, wawe na amani, wawe na tumaini. Yohana aliandika akasema, nawaandikia vijana kwa sababu mna nguvu. Ni kweli, una nguvu. Vijana mna njozi na ndoto pana, hamwogopi kuota mambo makubwa. Vijana mna wepesi wa kubadilika. Vijana ni kama mpira, mnavutika na mnavutika, hamwogopi kukatika. Vijana mna mbio, mna haraka. Vijana mna uwezo. Vijana mna... Ukishachelewa kipindi hiki kikapita, utakuja kujuta, kwa sababu hayo niliyoyataja hayatakuwepo tena. Utatamani tu ya kwamba ningalijua. Unafahamu sasa, Mungu anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla haijaja miaka, meno yametoka, mgongo umepinda, unatembea kwa fimbo, unataka kukimbia huwezi, unataka kusimama unyoke uhubiri kwa nguvu huwezi, kwa sababu zile siku zimepita. Sasa ndio wakati. Ninapozungumza vijana huwa nawaambia hivi, usiahirishe kesho. Uko kwenye kipindi ambacho ni kilele kabisa cha maisha yako. Usiahirishe. Unapoahirisha utajikuta maisha unaanza kushuka sasa, na kipindi kile kimepita, kitaanza kipindi cha majuto. Usifanye maisha yako ya uzeeni kuwa ya majuto, na hivyo chagua unachokifanya sasa. Furaha yako na iwe kuweka vipawa vyako vyote katika kuona utamhudumiaje mwanadamu na utamtumikiaje Mungu katika maisha yako, kwa sababu kwa ujumla ndio ikupasayo, kwa ujumla ndipo furaha inapokuja katika maisha yako. Kwa hivyo kila kijana, katika kile ulicho nacho mkononi mwako, ukiamua kukitumia kwa kazi ya Mungu na kwa huduma ya mwanadamu, Mungu atakibariki. Kitaanza kama chembe chembe ndogo, mbegu ya haradali, lakini utashangaa siku moja ni mti mkubwa ambao chini yake wanyama watakata vivuli, lakini ndege nao watakaa juu ya matawi yake wakiburudika na matunda ya huduma unayoitoa ambayo itabariki watu wengi. Tujumuike kwa pamoja, kila mmoja katika sehemu yake, tusaidiane, tutiane moyo, tuungane na tuichochee karama Mungu aliyotupatia. Ulimwengu utabadilika.
Suis le roi des rois.